Moja ya stori ambazo zinazungumzwa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta akiwa alisaini mkataba wa miaka 4 kuitumikia Aston Villa ya nchini Uingereza, na hiyo pia Watanzania wengi tuliweza kujivunia na kuweza kuvaa jezi za Aston Villa na kuweza kumsupport Mbwana Ali Samatta. Lakini pia kuna wachezaji ambao wamesajiliwa wapya katika kikosi cha Aston Villa, na kulikuwa kuna tetesi kuwa Mbwana Ali Samatta anaenda Uturuki kujiunga na timu ya Fenerbahce. Sasa taarifa ambazo imetufikia sasa hivi kuwa mchezaji wa Tanzania Mbwana Ali Samatta amethibitisha ni kweli amewasili nchini Uturuki, ambapo iliripotiwa hivi karibuni kwamba klabu ya soka ya Fenerbahce inataka sana kumsajili, na tangu hajajiunga na Aston Villa walikuwa wanahitaji huduma yake, lakini wakaweza kumkosa, ikiwa mchezaji mwenyewe alikuwa na ndoto za kuweza kucheza soka la nchini Uingereza. Na ameongea na Salim Kikeke na kuthibitisha kwamba kweli yupo Uturuki kwa sasa, lakini bado hawajasaini chochote, ila mazungumzo yanaendelea na kikosi hicho au wababe wa Uturuki Fenerbahce, na muda si mrefu huenda Mbwana Ali Samatta akaweza kusaini katika kikosi cha Fenerbahce kule Uturuki kuweza kuitumikia klabu hiyo na kuweza kutoka katika klabu ya Aston Villa. Tuweze kujua nini kinaendelea, ataenda kwa mkopo au ataweza kuuzwa moja kwa moja ikiwa bado ana mkataba wa miaka 4 na klabu yake mpya ya Aston Villa ambayo amechezea nusu msimu tu, ikiwa aliingia katika msimu wa dirisha dogo la usajili. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo kupata info zote za michezo. Jina langu naitwa Mani Ndibo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Utaweza kukujuza kama Mbwana Ali Samatta atasaini Fenerbahce au ataendelea kubaki katika klabu yake ya Aston Villa.